Tarehe 21 mwezi wa kwanza katika wilaya ya Sikonge, tunakumbuka tulitoa taarifa ya binti mmoja mwenye umri wa miaka 14 ambaye alifariki dunia aliuawa. Watu watatu walikamatwa kwa kutiliwa mashaka kuhusiana na tukio hili, na kwenye mahojiano walifanikiwa kutuongoza kumpata mganga wa kienyeji ambaye anahusika na kununua viungo vya binadamu. Haya ni maelezo ambayo mganga mwenyewe alikiri kuyaeleza kwamba huwa anauziwa kwa ajili ya kufanya shughuli zake za uganga. Mahojiano alikiri, na baada ya kukiri alieleza kwamba huwa wanachukua sehemu za siri za mwanamke pamoja na mwanaume, na alituongoza kwa kumtaja mtu mwingine ambaye huwa anahusika kwenye kuua watu na kupeleka viungo hivi kwao. Juhudi za kipolisi zilifanyika na kupelekea kukamatwa kwake, ambapo naye alipohojiwa kwenye mahojiano awali amekiri kuhusika na utendaji wa matukio mbalimbali ya mauaji kwenye maeneo mbalimbali, kisha kuchukua damu na kuwachoma na kitu chenye ncha kali katika shingo na kupata damu inayoruka na kuikinga katika chupa ndogo. Na alieleza kwamba huwa wanauza chupa hizi kwa shilingi 600,000 pamoja na baadhi ya viungo vya miili hiyo ambavyo wanavipeleka kwa waganga wa kienyeji. Hata hivyo, katika mahojiano mtuhumiwa huyo pia alituongoza kuwataja watuhumiwa wengine ambao wanashirikiana nao kwenye kutekeleza mauaji haya, ambapo mpaka sasa tayari tuna watuhumiwa wanne ambao wamekwisha kamatwa. Upelelezi wa tukio hili unaendelea ili kufikia lengo la kuwakamata mtandao mzima wa watu wanaohusika na matukio haya ya mauaji. Kwa hiyo tunaendelea kudhibiti kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote kwamba tutazuia matukio ya mauaji, na pale ambapo yatajitokeza baada ya kushindwa kuzuia, tutahakikisha kwamba upelelezi wa kina unafanyika ili kuweza kuwapata watu ambao wamehusika na matukio ya mauaji. Mafanikio yamepatikana kwa kukamata sehemu kubwa ya mtandao huu. Kwa hiyo tunawahakikishia wanatabora kwamba tunaendeleza hali ya ushwari kwa kudhibiti matukio ya mauaji.